E bana, poa kabisa. Harakati vipi kamanda?
Iko poa mzuka. Mko fresh eh?
Pamoja.
Bana fresh.
Karibuni wazee.
Yes.
Asante.
Okay. Moja nianze na nani?
Yoyote ule.
Mwenyeji mgeni?
Ah, yoyote tu bro, unaanzisha nani wewe.
Okay, naanza na mkono wangu wa kulia mwana. Mkono wa kulia ndio kila kitu.
E bana, ni Patna Matota hapa Mnyamwezi Boy.
Yes, Patna Matota.
Yep.
Why, kwa nini umeamua kujiita Patna Matota?
Ya, neno jina Patna Matota limetokana na kwamba na mashabiki zangu au jinsi ninavyokaa na watu karibu, basi ikatokea kwamba nimejiita Patna Matota, na kulingana kwamba nilikuwa na mshikaji mmoja ambao wa karibu sana. Kwa hiyo basi huyo mshikaji alikuwa hata kama akipita kitaa unamuona huyo mshikaji ni partner sana wa Matota. Mwisho wake nikajiita tu hilo jina likawa ni it sana katika mitaa yetu hivi.
Okay, auoni kama jina lako hivi linaweza kuwa ni gumu kwa baadhi ya watu ama mashabiki zako ambao upo nao wanakufuatilia wewe, inakuwa ni kazi ngumu sana kuanza kulitamka hilo jina?
Halina ugumu wowote, manake hilo jina lina kifupi chake. Anaweza kaita PM.
PM.
Yep.
Ah, da. Sio mbaya mwanangu. Okay, mimi nahitaji kufahamu kuwa harakati zako kwanza za mziki zilianzaje? Tunafahamu sasa hivi Tabora tuna wasanii wengi sana wa mziki wanafanya vizuri. Sasa wewe harakati zako za kimuziki zilianza wapi na mpaka sasa hivi una miaka mingapi katika game la mziki wa Bongo Flava hapa mkoani Tabora?
Da, kwa hapa mkoani Tabora usema kweli nina kama miaka 4 hivi nafanya game la mziki, lakini sana nafanyia harakati Dar es Salaam, manake kulingana na ukazi wa kazi zangu ziko kule. Harakati nimeanza nikiwa nasoma za mziki form 3 kitu kama hivi sikosei.
Yeah. Okay. Wewe unasema harakati zako nyingi ni Dar es Salaam. Why, kwani umerudi Tabora? Na tunafahamu vijana wengi sana wanapiga kazi ama wanafanya kitu chochote, wanaamini sehemu ambapo ya kutusua ni Dar es Salaam.
Yes, ni kwamba pale pana connected kubwa ya mziki, yani katika sanaa tu pale imesimama Dar es Salaam, na Dar es Salaam mimi ndipo sehemu ambako nafanyia kazi zingine tofauti na mziki. Alafu hapa tukiangalia kurudi Tabora, Tabora ni nyumbani, nipo kama nyumbani, yani ni mtoto wa hapa, mzaliwa wa hapa. Kwa hiyo hili halina ugeni la kwamba nimerudi nyumbani kufanya nini, na nimekuja kusalimia, kufanyeje, kutembea au kufanya kazi pia.
Okay, ndani ya miaka 4 mzee, kitu gani ambacho umekipata kikubwa sana katika mziki wa Bongo Flava? Tunafahamu miaka 4 ni mikubwa, ni mingi sana na ni mirefu sana. Kama umefanya kitu fulani hivi kizuri, basi kuna hatua fulani hivi ambayo wewe umefikia.
Da, ni kweli kwamba kuna hatua fulani ambayo nimefikia, kwamba imefikia wakati wa kufanya mziki mzuri wa kunitambua Mtanzania kwamba naandika mziki huu au nafanya mziki huu, kila mtu anauelewa kwamba mimi nafanya mziki fulani. Ina maana tayari mafanikio naanza kuyapata taratibu, ingawa bado uchumi ni mgumu sana katika mkoa wetu, katika sanaa ni ngumu. Tunaisukuma hivyo hivyo, lakini mafanikio yapo. Siwezi kukataa kwamba sina mafanikio, siwezi kufanya kazi ambayo haina mafanikio, japo kwamba bado underground kivile.
Okay, ndani ya miaka 4 bado unajiamini bado wewe sio msanii mkubwa?
Hapana, mimi msanii mkubwa tayari, maanake tayari na uzoefu wa kila kitu yani.
Okay.
Yeah.
Wewe na Wamilazo ukaribu wenu upoje? Maana mnaonekana mpo karibu sana na mshikaji.
Yep. Wamilazo ni mtu wangu wa karibu sana yani. Yani bado tunafanya hustling, hatujasikika hata kufahamika. Tunakutana naye studio, tumeanzisha studio fulani, tumeenda hivi na hivi, hivi na hivi, hatimaye tumekuja kufikia hivi wakubwa, bado hatujatengana, tunasapotiana. E bana, fanya kazi hii hapa, fanya kazi hii hapa, fanya kazi hii hapa, hapa Patna Matota fanya hiki. Hatimaye tumekuja kuonekana kama mimi Patna Matota, ye kama Wamilazo.
Okay, ni kitu gani ambacho unachokiona kuwa Wamilazo anateleza katika mziki wake?
Yaani kikubwa tu mdogo wangu nachomsifu sana ni mwelekezwaji, yani anapenda kufundishwa kitu anafundishika. Yani akikutana na mafundi yani hakatai kufundishwa. Yani anaelekezwa, anaelekezeka. Yani hana ule ubinafsi wa kwamba mimi najua sijui ni nani, ndo maana ana mafanikio kila panapokucha. Yani ndo ana roho kama ile pale. Yeah.
Okay. Sio mbaya lakini mwanangu, kama ni washikaji ambao mmeanza toka mpo shule nini mpaka sasa hivi mpo pamoja hivi, kuna kazi yako wewe pamoja na Wamilazo mmeifanya ama tu mlikuwa ni washikaji ambao mnakutana studio alafu studio nini kila mmoja na sepa zake anaenda kivyake?
Yep.
Projekti zilikuwepo ambazo tulifanya kama projekti mbili hivi, lakini hususa ile studio tulokuwa tumefanyia kuna matatizo yaliingiliana na ile studio zikawa zimepotea projekti. Lakini hapa juzi kati hapa tuna mpango wa kufanya kazi, nadhani tutafanya kazi poa sana.
Okay. Moja ya mtu ambaye amekuja naye, naanza na wewe, anaitwa Aluminium. Aluminium.
Yap, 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 Kidevara.
Yes. Yes, Aluminium, nataka ujibu kwanza, yeye naye pia ajibu. Kuna moja ya mchongo inasemekana mshikaji anapiga na anapita na kopi za watu ile mbaya, anafanya enda kufanyia show. Ipoje hiyo?
Nani kwanza anafanya kopi, mimi au mwenzangu partner?
Partner, naomba kwanza unijibu hicho kitu afu nakuja kwako.
Yaani mimi naweza nikasema da, katika show za mshikaji kwa kweli sijawahi kufuatilia kitu kama hicho hapo. Yaani sijamfuatilia maanake kwa hapa Tabora da na kama vile miezi mingapi nimefanya show moja kopi labda niseme labda kuna ngoma ya mshikaji wake labda ishawahi kupanda nao labda stage, kitu kama hicho.
Okay. Unaona wewe kama unajing'ata sana. Okay. Oi mzee.
Ambia.
Huo mchongo unakukabili wewe, inasemekana kuwa ni miongoni kati ya washikaji ambao unapanda kwenye stage afu unapita na ngoma za watu, yani ngoma za washikaji, haujawaambia washikaji bwana mimi tafanya kitu fulani kitu fulani kitu fulani hivi, lakini mshikaji anashtukia tu wewe, yani tayari umeshapanda kwenye stage alafu unaimba nyimbo yake. Issue kwanza ina ukweli?
Kiukweli mi kama Aluminium sijawahi kupanda na nyimbo ya mtu. Sema labda nilishawahi kumshirikisha mtu afu mwisho wa siku akaja akanimaini, si unajua ile? Labda kwa hivyo yani, ila nyimbo ni ya kwangu, nimemshirikisha mtu labda ndo akaja akanikunjia kwamba ile nyimbo ya kwa sema hajasema ya kwake yani. Ilikuwa mchongo ni kwamba nakumbuka kipindi Alikiba amekuja, tulikuwa tuna challenge fulani.
Yeah.